Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Nataka ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 4.
Open the book of Hebrews chapter 4.
Naomba usome mstari wa 12.
Please, let's read verse 12.
Biblia imeandika inasema maneno haya: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Na wakati mwingine Yesu alipokuja duniani,
And at some time when Jesus came to the world,
katika Injili 4 ambayo yeye amenukuliwa yale maneno, ndio maana inaitwa Injili 4 ya Yesu Kristo:
to the four gospel that he's been mentioned, that's why it's a gospel of Christ.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Matthew, Mark, Luke, and John.
Ukisoma katika Yohana sura ile ya 10
If you read the book of John chapter 10 and the verse 10,
na ule mstari wa 10, Yesu anajifunua anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Jesus revealed himself and said, I came so they can have a life, for them to have it abundantly.
kisha wawe nao tele. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hapa anasema neno la Mungu li hai.
Now here he said the word of God is alive.
Linageukaje kuwa neno la Mungu?
How does it turn to be the word of God?
Lazima tutafute Yesu aligeukaje akawa neno la Mungu.
We must search to find out how Jesus turned to be the word of God.
Amina.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Yohana
If you see the book of John,
sura ile ya kwanza kabisa, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu utaruka utasoma mstari wa 14.
chapter 1, verse 1 to 3, and you're going to jump to 14.
Unaposikia hili neno la Mungu lilo hai, mara Yeremia anasema neno la Bwana likanijilia, na huku tuna Biblia takatifu. Hapo watu wanachanganya, linakuwaje?
Because Jeremiah said the word of God came to me to speak. And then here the Bible says it's the word of God. How does it turn?
Na wakati mwingine Yohana pia 15 mstari wa 5, Yesu anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Because the same book of John chapter 15 verse 5, it says, without me you cannot do anything.
Ili liwe neno la Mungu, tunaona chanzo chake lilikuwa nini?
For it to be the word of God, we see the source.
Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
John 1 chapter 1, it says, in the beginning there was a word.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The word was with God and the word was God.
Kwa hiyo mbinguni kulikuwa kitu kinaitwa neno.
So in the heaven there was something called the word.
Alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
He was with God. And the Word was God himself.
Sasa anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Now, they say that beginning was with God.
Mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Verse 3 it says, with him everything was done. Without him, nothing was done.
Mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
And he said, verse 4, with him there was life. Without him there was no life and light.
Ndani ya ile neno limebeba uzima, na huo uzima ni kwa ajili ya watu.
In that word, it carries life. And that life is for people.
Ndio maana Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha naone tele. Sasa neno linasema mimi nimekuja. Limekujaje? Ule mstari wa 14
Let's see verse 14, because it says,
inasema naye neno alifanyika mwili.
that word be turned to body, to flesh.
Hili neno lilokuwa kwa Mungu ambalo ni Mungu.
The word that was with God, and that is God.
Mstari wa 14 Yohana 1 anasema naye neno alifanyika mwili
He said, and the word became flesh.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
He abides with us. And we have seen his glory. The glory of God that the Son comes from him, that is filled by the grace and truth.
Sasa ndio unaweza ukaanza kuelewa.
And now you can begin to understand.
Anasema neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali.
When he said the word of God is powerful and is sharper,
Anamaanisha nini?
what does he mean?
Ili liwe neno la Mungu ni Mungu pale anapojifunua.
For it to be the word of God, it was when God revealed himself.
Wote tuna Biblia inaandikwa maandiko matakatifu.
We all have the Bible that is written whole words.
Si ni sawa?
That's okay.
Mungu anapojifunua anaweza katumia hilo andiko mojawapo, lakini linakuwa ni neno, maana ni Mungu anasema kwa saa hiyo.
For it to be word of God, God must reveal himself and speak. That means he's speaking the now, right now word.
Maana yeye Mungu kama neno hajawahi kuchakaa, maana yu hai. Ndio maana ameshinda mauti na kuzimu, anajifunua kwa neno lake.
Because as God, that is a word, have never get old. That's why he reveal himself, become his word.
Ndio maana ametoa njia mbalimbali
That's why he have given different ways through the word of God.
kupitia maandiko. Anasema katika kitabu cha Warumi 10:17
He said in the book of Romans chapter 10 verse 17, it says,
inasema imani chanzo chake ni kusikia,
the faith comes from hearing,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
and the hearing comes from the message of Christ.
Na kusikia kunakoleta uzima ndani ya mtu, mabadiliko ndani ya watu, ni huja kwa neno la Kristo.
And the hearing that brings, the hearing that brings changes, brings the life to people. It comes from the message of Christ.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6
If you read the book of John, chapter 6, verse 48,
mstari wa 48, Yesu anajifunua anasema hivi, mimi ndimi chakula cha uzima kitokacho mbinguni.
Jesus revealed himself and said, I am as the living meal that comes from heaven.
Mtu akila chakula hiki
Once a person eats his food, will live forever.
ataishi hata milele. Ndio maana unaona mtu akimpokea Kristo,
That's why you see when a person receives Christ,
cha kwanza unaona anapata amani.
first of all, receive a peace.
Yesu alisema kwenye Yohana 14:27, sema amani yangu nawaachie, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo.
The Bible of John, it says, Jesus was saying, I give you my peace. The way I offer is not how the world offers.
Utaona mtu hata kama anapita maisha magumu, akimpokea Yesu Kristo, unaona anapata amani moyoni, maana Mungu amekuja kwenye moyo wa mwanadamu.
You see a person, even if he's facing hardships, once he receives Jesus Christ, he receives the peace, because when God comes to a person's heart, it brings peace.
Kama ana maumivu ya moyo, Mungu anayaondoa.
If you have heartache, God remove it.
Na hakuna vita mbaya kama moyo wa mtu unapomuuma.
There is no any other difficult battles when a person's heart is aching.
Ni ishara ya kifungo cha ulimwengu wa roho.
It's a sign of change spiritually.
Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Anajua moyo wa mtu, roho ya mtu ikikamatwa haipumzikagi.
That's why Jesus said, come to me with all the heavy burdens, I'll give you peace, I'll give you relief. It's because he knows once a person's heart has been bound, he don't have peace and rest.
Na baadaye unaona mtu yule anaanza kupata hata afya ya kibinadamu, ya kimwili, kwa sababu ndani yake Mungu ametawala, anasambaa mpaka nje, afya yako inaanza kuwa salama.
And after some time, you see that person begin to have wealthness in his body because he have received the word of God and the peace and the safeness from God.
Kwa hiyo linatoa matokeo na mabadiliko katika afya ya nje.
So it brings a result physically.
na madhaifu yanaondoka. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8,
That's why when I read the book of Deuteronomy chapter 8,
tuanzie ule mstari wa kwanza, alafu maana halisi iko kwenye mstari wa 3.
we're going to read verse 1, but the main point is in verse 3.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana Mungu aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki. Mstari wa pili anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, lengo ili akutweze, akujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri yake au sivyo. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Amen.
Umeona hilo neno?
Have you seen this word?
Lengo la Mungu anaposema yeye ni chakula cha uzima, mleta mabadiliko ni Mungu anapofungua mbingu kusema neno lake. Na watu wengi walipokosa neno la Mungu wanakimbilia, wengine wamekwenda kwenye mazindiko ya damu. Nisikilize.
And the most people, when they didn't have the word of God, they went and they performed rituals.
Bwana akawa ananiambia juzi, ananiambia zindiko la damu liko sana Afrika.
God was explaining to the man of God the day before. He says a ritual of blood exists mostly in Africa.
Na shetani na mawakala wake amekamata Waafrika wengi sana, wanatumia sana mazindiko ya damu.
And the devil and his agents have captured most Africans using them to perform rituals of blood.
Na shetani anajua nyakati zake zinakaribia kuwa mwisho.
The devil knows that his season is about to end.
Siku za nyuma, miaka ya 70, miaka ya 60, miaka ya 80, watu walikuwa wanachinja sana wanyama na ng'ombe, lakini hiyo sadaka sasa inaonekana si kitu. Miaka ya sasa shetani ameinuka na mawakala wake wanaua wanadamu kwa kafara. Bwana akaniambia ni zindiko la damu kwa ajili ya kuangamiza watu wengi. Na mtu hawezi kuwa tajiri mpaka awe na zindiko la damu, ndipo anaachiliwa utajiri wake, ndipo anaonekana anatesa duniani. Kwa watumishi wa Mungu, mpaka wanapokuwa wana mamlaka ya kwenda juu waliopewa na Mungu, sikiliza, wanazimwaje na shetani? Wanazimwa kwa maadui kufanya zindiko la damu ili kustopisha mamlaka waliopewa na Mungu. Fungua Ibrania 9
Open the book of Hebrews chapter 9
mstari wa 16.
and verse 16.
Nataka nikupe siri moja ili uelewe maana ya neno la Mungu.
I want to give you one secret.
Watu wengi ukilikosa neno la Mungu, hao watu na mawakala wao wa kuzimu watakufanya hakuna.
When people are missing, are not getting the word of God, these people that are written here with their agents of hell, they will use you and capture you.
Wanaweza wakakumaliza, wakakuibia mali zako kwenye ulimwengu wa roho, ukabaki fukara.
They can steal everything you have spiritually and then you remain poor totally.
Unaweza ukastaafu ukapata fedha zako, ghafla zikaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, ukajikuta mtu anakufa kabla ya siku zake.
You may resign and have your money, but immediately they're going to steal it in the spiritual realm and then you find yourself dying suddenly.
Nataka nikupe siri ambayo kanisa hutakamatwa.
I want to give you a secret that the church, you won't be captured.
Maadui ndio watakamatwa na neno la Mungu.
It's the enemy that's going to be captured by the word of God.
Bwana akanifundisha juu ya Afrika.
And God was teaching the man of God about Africa.
Kwa nini Waafrika wengi walioinuliwa na Mungu walipewa mamlaka makubwa, baada ya miaka miwili mitatu naona wanazima?
Why most Africans that were uplifted by God and they're given authority, and after 2 to 3 years, they just disappear.
Kanisa linapomlilia Mungu,
When the church are weeping to God, when the nation is weeping to God, God arise his servant.
taifa linapomlilia Mungu, Mungu anainua mtumishi wake. Jifunze kwa Israeli.
Learn from Israelites.
Lilipokuwa limekabiliwa na maadui,
When they were approached by the enemy, God arise Josh.
Mungu alimuinua Joshua. Baada ya kurithisha Israeli, maadui walipokuwa wanajiinua, Mungu aliwainua kina Gideon
When the enemy were rising up, God rose a man called Gideon
kwa ajili ya msaada wale watu wabaki salama.
for the help of these people to be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wale wanaoinuliwa, angalia vita vyao.
But those that God have arise, see their battles.
Wanafanya nini shetani?
What does the devil does?
Na hasa bara la Afrika.
Especially in the Africa continent.
Mstari wa 16 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Verse 16 it says,
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa Halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa nisikilize.
Now listen.
Watu wanarithije, unakuta mauti zinaenda alafu wao wanafanikiwa.
How do people inherit death? Other people are dying, but other people are being prospered.
Maana anasema, maana agano la urithi lilipo,
Because when there is a vow of inheritance,
maana agano la urithi, vitu vinavyorithiwa, si ndio?
things that we can inherit, where it is,
Mahali lilipo, anasema lazima, sio ombi, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
the death must be there, the death of the person that made it, the vow.
Sasa sikiliza wanachofanya.
Now listen what they do.
Wakiona mtu ameinuliwa juu,
When they say a person has been elevated, they prepare a meeting.
wao wanakaa kikao, wanapeleka jina la huyo mtumishi,
They take a name of that servant.
wanalifanyia ibada, wako tayari kwenda kuangusha hata gari
They are ready even to cause an accident by the power of demons.
kwa nguvu za majini. Lakini wakinena wasema gari inapoanguka na watu wanaokufa wangu 1, 2, 3, jinsi walivyota, wale watu wakifa tu pap, wanasema huyu ndio mtu ambaye kwa sababu tumetoa sadaka ya watu, huyu mtu hatainuka kwenye huduma yake, mtu huyu hatatusumbua tena, tunamnyang'anya mamlaka yake.
They're going to kill people, it may be 2 or 3, and they say, as how we kill these people is how we have killed this ministry of this person, and we take wherever he has.
Kwa hiyo wanakaa wanapatana, wananuiziana,
So they're going to utter these words.
wanatoa sadaka za wanadamu, anakufa mtu.
They're going to sacrifice on a human being. A person must die.
Na wakishafanya namna hiyo, baada ya muda utaona wale watumishi wanapita mahali pagumu na vizazi vyao.
And then once they perform so, after some time, you're going to see those servants going to pass hardships with their families.
Yale mamlaka waliokuwa nayo, waliopewa na Mungu aliye hai,
The authority that they were given by the living God, you see it descending, decreasing.
mnaona yanashuka. Yanashukaje?
Huh?
Wanapigwa vita kila kona,
How? Because I've been having battle each side.
kwa sababu alitolewa sadaka ya damu.
Because there was a sacrifice of blood that had been given.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is talking about?
Vivyo hivyo wakitaka kuharibu utajiri wako
The same way once they want to destroy your wealthness,
kwenye ulimwengu wa roho ambao Mungu amekubariki, wanatafuta sadaka ya mwanadamu, wanamuua.
in the spiritual realm that God have blessed you, they're going to search for an offering of a human being. They kill him.
Sasa hawamuui kwa kumshika, kwa kumchinja wao kwa mikono yao, wanajiunganisha na ulimwengu wa roho wa shetani, wanaita majini yanakwenda kumuua yule mwanadamu, lakini wao watoa sadaka ndio mashahidi, wanakwenda kusema sisi tunajidhamini mtu huyu afe, na kwa sababu akifa sisi tunamnyang'anya mali zake. Kwa hiyo wanauawa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ama watu wengine wanakufa kibinadamu. Baada ya muda unaona mali zako zinapukutika, madeni yanakufuata, mikosi na balaa zinakufuata. Nataka nikwambie hivi, ndivyo ambavyo shetani amepata nguvu Afrika.
So they won't slaughter you by themselves, but they're going to use the demons and evil spirit to kill someone. But they supervise that. And after some time, you see tragedy and bad things are happening. That is what is happening in Africa.
Tafuta watumishi wengi wazuri ambao Mungu aliwainua akawapa mamlaka makubwa.
Search
Angalia kama wanasemana vizuri.
for the men of God that God arise them and they give them authorities. See what they are speaking against each other.
Wanasemana vizuri.
As they speak well towards one another.
Lakini angalia wazungu wakiinuliwa, wako tayari
But see, when white people are raised by God, they are ready to gather together.
kumkampani. Unakuta uharibifu unatokea. Bwana akaniambia, unaona hao watumishi niliwainua miaka nyuma. Kuna watumishi walioinuliwa Tanzania kwa ajili ya faida ya Watanzania. Watu wanainuliwa kwa faida ya Watanzania, kwa faida ya mwili wa Kristo. Wengine walikuwa ni washauri mpaka wa rais, lakini ni watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, waliokuwa na mamlaka. Wakashushwa watu, wakaua, wakaleta mpaka ajali, lakini wakimnena huyo mtu. Huyo mtu sasa amebaki na huzuni moyoni, na huduma yake ikabaki katikati. Ile level ya juu ikaondolewa kwa sababu ya sadaka. Watu wanakufa kwa sababu ya mtu mmoja anashughulikiwa. Nataka nikwambie ibada ya leo, kila mtu atakayesikiliza na kunifuatilia, hiyo roho itavunjika.
Today, whoever going to listen to the man of God, that's the spirit going to break apart.
Wanamwaga damu nyingi, alafu wanapewa mamlaka, wanarithi utawala.
They share a lot of blood. And
Huwezi kumgusa, maana anazingirwa, maana alitoa sadaka. Oh, Yesu Kristo alitoa sadaka ya damu yake kwa ajili ya kanisa. Hata kama wakitoa sadaka zao, Zindiko lao la damu wakalifukia mpaka chini kwa kulinena neno lako. Nataka nikwambie kwa dakika 3 Mungu atashuka mahali hapa, ataling'oa lile zindiko la damu.
In 3 minutes, God going to descend in this place and He going to uproot that ritual of blood.
Mkutano mkubwa wa Injili Mererani. Sasa ni zamu ya Manyara. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika kijiji cha Naisinyai Mererani, karibu na geti la Magufuli. Ndiyo, ni mkutano mkubwa wa Injili wa siku moja utakaoambatana na kufungua tawi jipya la kanisa katika kitongoji cha Oloshonyokie, kijiji cha Naisinyai Mererani, Manyara. Kumbuka, Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku moja tu. Ni tarehe 4 mwezi wa pili 2023 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Yesu Kristo atakuwepo kuponya, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe, akifungua watu wote waliofungwa na nguvu za giza, laana, uchawi, mizimu, roho za kukataliwa, magonjwa na mateso ya kila aina. Wote watafunguliwa.
Utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty, of things.
utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0756 595 785. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Wote mnakaribishwa.
Bwana ananiambia kuna mtu nimemleta anataka kujinyonga.
God is telling this to the man of God that I brought someone here who wants to take his life on his hand.
Ninaona kamba za mauti.
The man of God sees the ropes of death.
Anasema muda si mrefu atakwenda kujinyonga.
He said, in no time I am going to hang myself.
Na ni mwanamke pia, yuko kijana.
And it's a woman. There is also a young man.
Na unapokanyaga hapa ulimwengu wa roho, mauti ile inaondoka pap. Wamekutarget hivyo.
Because I've targeted that.
Kuna vitu vimeanza kukughadhibisha. Unaamua ya nini sasa uhai? Ya nini kuishi? Ya nini?
You're encountering some things that you look at yourself and say, I don't see a reason to live.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Hata kama umefika mwisho, Mungu anakupenda.
Even if you have reached to the end, Jesus loves you.
Unapofika mwisho, yeye ndio anaanza.
Once you reach to the end, He begins.
Yeye ni mwanzo na tena mwisho.
He's the Alpha and the Omega.
Baba, asante. Ninaona binti ambaye anatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya ukahaba.
The man of God see a young lady that the enemy is using him for fornication.
Na umetafuta kuotokana na hiyo roho, imekuwa ngumu sana.
And you have such a way to be separated from that spirit, it has been very difficult.
Umejitahidi kufunga na kuomba, ndio kwanza hiyo roho kama vile inachemka ndani yako.
You've tried to fast and pray, but as you do that, if that spirit is as if it's boiling in you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Maana Mungu anajua hiyo roho ndani yako ikishaondoka, wewe ni mwana wa Mungu. Kuna dada mmoja ambaye anatamani kuolewa.
There is one lady that wished to get married.
Lakini kihali ya kibinadamu ukimwangalia unamuona ni mtu mzuri tu, mtu soft, hana shida. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona anatumikishwa kama agent. Anatamani ajitoe huko ili aolewe, lakini inakuwa ngumu, nitatokaje? Maana ni kama ana maagano aliyofanyiwa kwenye ulimwengu wao wa roho. Lakini anatamani, asema niolewe jamani. Baba, nawatenga watoto wako na roho ya mauti.
Father, I disconnect your children from the power of death.
Mauti ya kujinyonga iharibike
The death of taking their own life be destroyed.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, nawatenga watoto wako na ukahaba,
Father, I separate your children from fornication.
roho ya ukahaba nayemfuatilia dada huyu, haribika, nguvu ya jina la Yesu.
The spirit of fornication that are following on this lady be destroyed by the power of the name of Jesus.
Ninaona watu ambao wamekuchafua hatua zako. Naona tope kwenye miguu, tope.
The man of God see mud puddle in your legs.
Yes. Na waliokurushia tope ni watu ambao nao wanajifanya ni wanampenda Mungu.
And the ones throw mud on you, they pretend as if they love God.
Kila wakati umepambana na vitu vigumu sana kwenye ulimwengu wako, Na hata katika uchumi wako.
Every time you have been facing hardships in your spiritual realm, your financial situation,
Neno la Mungu li hai,
the word of God is alive and is powerful.
tena lina nguvu. Unafunguliwa na kutengwa na hali hiyo.
You'll be set free and be separated from that situation.
Ulichafuliwa ili usipate chochote katika maisha yako.
You are contaminated for not to get anything in your life.
Funguka.
Be delivered.
Kila kifungo walioifungia nafsi yako, waliofungia baraka zako, nasema funguka na baraka zako ziachiliwe kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every chain they block you and block your blessings, I command it to be released and to be opened in Jesus' name.
Get out.
Toka.
Chochote walichokanyagishwa na kufungua kwa jina la Yesu.
Everything that you stepped on, I deliver you in Jesus' name.
Eta nani? Wewe ndio uliletwa hapo, ulikuwa umepoza? Ulikuwa utembei?
She was the one that was paralyzed last week.
Sasa unatembea? Hebu tembea tu. Namkumbuka yule dada aliletwa atembei.
On Wednesday she was here, she couldn't walk properly. She was paralyzed one side, but now she can walk.
Eh? Oh. Si nikwambia ulikuwa huwezi hata kunyanyua mguu.
The man of God prayed on her on Wednesday.
Ulikuwa umepoza pande moja.
She was paralyzed one side, the left side.
Eh? Stroke.
Cool.
Hana tembea, tembea mami, tembea.
Let's see her walking.
Ah.
Oh, glory to God.
Siku ile mlikuwa mko na nani? Mlikuwa na mama? Mama yuko wapi? Ni ajabu, ni kweli. Asante. Mami, huyu ni mtoto wako.
Ndio.
This is your daughter.
Mlisema mmetokea wapi? Mko Njiro.
They're from Jiro.
Alikuja alikuwa hawezi kutembea, stroke.
Ndio.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Amepoza kwa mkono na mguu.
She's paralyzed on one side.
Ndio, yuko kidato cha 4. Ndio.
You go back to school. And you'll be very bright at school.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo unathibitisha sasa anatembea.
Anatembea kuanzia Jumatano ulipomwombea, anatembea vizuri kabisa.
Nani amefanya hivyo?
Ni Bwana Yesu amefanya.
As Jesus did all of this, we glorify.
Bwana Yesu. Utasoma kwa bidii.
Go and study diligently.
Sawa mama. Baba yake hajawahi kufika, leo amefika.
Ndio.
Baba analia.
The father is in tears.
Kwa nini analia rafiki? Unamshukuru Mungu.
Mkutano mkubwa wa Injili Mererani. Sasa ni zamu ya Manyara. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili katika kijiji cha Naisinyai Mererani, karibu na geti la Magufuli. Ndiyo, ni mkutano mkubwa wa Injili wa siku moja utakaoambatana na kufungua tawi jipya la kanisa katika kitongoji cha Oloshonyokie, kijiji cha Naisinyai Mererani, Manyara. Kumbuka, Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku moja tu. Ni tarehe 4 mwezi wa pili 2023 kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Yesu Kristo atakuwepo kuponya akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe, akifungua watu wote waliofungwa na nguvu za giza, laana, uchawi, mizimu, roho za kukataliwa, magonjwa na mateso ya kila aina. Wote watafunguliwa.
Utapita katikati yao.
You're going to pass in the middle of them.
Utapita katikati ya maskini.
You're going to pass in the middle of poverty, of things.
Utapita katikati ya wachawi.
You're going to pass in the middle of witch.
Utapita katikati ya laana.
You're going to pass in the middle of curse.
Utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of idols.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0756 595 785. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Wote mnakaribishwa.